إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الأولاد أمانة في أعناقنا ونحن مسؤولون عنهم أمام ربنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والأسرة هي محضن الأبناء وحصنهم المنيع ومدرستهم الأولى التي ينشؤون فيها ويتعلمون منها. فيجب تنمية الوازع الديني في قلوب أبنائنا لوقايتهم من المخدرات وغيرها من المؤثرات، فليحرص على ذلك الآباء والأمهات. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Leo insha Allahu wa taala khutba itakuwa ina alaka ama ina uhusiano na khutba iliyotangulia kuhusu mambo ya malezi, lakini leo tutakumbushana ama tutaambiana kuhusu majukumu ya wazazi katika kuwakenga vijana na utumizi wa mukhadirat. Kila mzazi kwa wakati huu hamu yake na wasiwasi wake na kero lake ni kwamba mwanawe asiye akaingia katika utumizi wa mukhadirat. Lakini sijui kama kuna wazazi huiuliza, nifanye iye, jukumu langu ni gani ili kumkenga mwanangu asitubukie katika shimo hili. Wengi henda mbio na kuhangaika baada ule kijana amezie kutubukia ndani, sasa ujitahidi kumnasua, kumtoa, lakini hatuyafikiria tutawakenga iye. Kukenga sio kukinga, kukenga ni ina maana ile prevention. Kiswahili ni kipana, ukikinga ni jambo lingine na ukikenga ni jambo lingine. Yotakikani wao hapa ni kukenga. Vijana ni amana katika mikono ya wazee wao. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowatia ni amana, na kama amana nyingine yoyote ni wajibu wale waliopoa ile amana kuisimamia na kuitunga kama namna itakikani wao. Kuhusu swali hili la kuwakenga vijana mukhaddarat, wazazi ndiyo ngome ya kwanza. Ngome ya kwanza ya vijana ni wazazi, ni nyumbani, yani baba, mama, wale waliokuwa wanaoishi nao. Wazazi na wayezi ndiyo ngome ya kwanza. Ngome hii isipokuwa imara, basi hawatarajiwi tena bahati nasibu kuweza kuhifadhika na kuvuka katika tatizo hili la mukhadirat, kwa sababu mzazi akiwa ye mwenyewe ni mraibu, mzazi akiwa ni mraibu, aghlabi zaidi ya 90% imeonekana kwamba wale watakaokuwakuza, watakaokukua pale nyumbani watakuwa katika hali ya uraibu. Ndio namna iliyo, kwa sababu mzazi huwa athari kubwa kwa ule mwanawe. Hakuna mfano mzuri wa kijana kuliko mzazi wake. Wewe waweza kumfundisha kijana mambo ambayo hukukusudia wala hukuazimia kumfundisha, yawe mazuri ama yawe maovu, lakini utamfundisha. Kuna tofauti baina ya kusomesha na kufundisha, sharti tuelewe hilo. Kusomesha ni jambo lingine, aghlabi ni mambo ya nadharia, theories, lakini kufundisha ni kwa vitendo. Kwa wewe waweza kumfundisha mtu Pasina kwamba ulikusudia kumfundisha kwa mwendo wako. Kiwa mzazi yeye mwenyewe ni mraibu, basi yatarajiwa sana, wala hafai kumlaumu mwanawe akiinukia naye ni mraibu, kwa sababu wewe ndio uliomfundisha. Ukitaka mwanao asi kumkenga mwanao na mambo ya mukhadirat, fanya bidii wewe mwenyewe usionekane, wasikutambue kwamba ni mraibu. Mzazi ikiwa ni mrongo, ameweza kumfundisha kijana kuwa mrongo. Akiwa ni mkali, atamfundisha kijana naye kuwa mkali. Manake kijana huifundisha kutoka kwanza mahali pake kwa kwanza, chuo chake cha kwanza asomacho ni nyumbani kwao. Hata lugha kwanza huifundisha nkulu yeye, lugha ya kwanza lugha ya mama, kwa sababu yeye huifundisha ile lugha kutoka kwa mamake, ule alionaye karibu, ule muyezi wake ndio amfundisha. Na mambo mengine yote kijana kwanza huifundisha kutoka kwa pale aliyewapo nyumbani, ndipo mahali pa kwanza, ndio kituo cha kwanza ambacho kijana hupokea mafundisho ambayo humuathiri katika maisha yake baadaye. Kwa hiyo kiwa mzazi kwa hakika unaihi una nakite cha wanawe na mwanawe asingie katika suali la matumizi ya mukhadarat, ni lazima ye mwenyewe awe ni mfano bora kwa wale vijana, lazima hana budi. Akiona si chochote, sasa hawa vijana, hao vijana ndio waathirikao. Kwa mfano mtu ni mraibu, amtume mwanawe kaninunulie sigara ama kanunulie pepa makubwa zaidi kuliko sigara. Moya kwa moya ile kijana atakuwa kila huuliza hii pepa ndani ufanyiwa, bila shaka atakuwa siku atayua. Na wewe moya kwa moya bila kukusudia, bila kutaka, umeweza kumfundisha na yeye afuate zile nyayo zako. Kwa hiyo ikiwa kweli tuna dhati na ii na kite cha wana wetu, hatutaki wangie katika utumizi wa mukhaddarat, lazima sisi wenyewe kwanza hatumo katika, si waraibu. Lakini ukiwa mraibu kwa raha zako, basi tarajia karaha tu kwa watoto wako, usitarajie kwamba ila nadira nadira, mara nyingine huenda wengine wakavuka kwa bahati na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini aghlabi madam mzazi ni mraibu na vijana nao na nisba kubwa yao watakulia wakiwa katika uraibu, na yeye ndiye mwenye kuilaumu nafsi yake kwanza, kwa sababu yeye ndiye alowapa ile mambo ya wamekuona wewe ndiye babao na wewe ndiye kiigizo chema, ndiye ruwaza njema kwao. Ulifanyalo hawana akili wakati ule wa kuona kwamba hili ni ovu, hili watakapokuelewa kwamba haya ni maovu, hayafai, hayapendezi, itakuwa wamechelewa tayari, wameweza kuathirika, wameweza kuingia na kijana. Kila akitumia uraibu mapema zaidi inakuwa shida zaidi kuinasua, kila akitumia mapema. Kwa hivyo katika juhudi ambazo watakikana tuzifanye ni pale bado wakaliwenana wako mikononi mwetu, wafuata amri na kusikiza hawayawa wakukata kamba, pale ndio tuipinde na tujitahidi wasijaribu kutubukia katika mambo kama hayo. Wakitubukia baadaye, sura wao ni sahali, kuna uwezekano wa kuinasua haiwi uzito, lakini akiinukia na sasa yao vijana miaka 10, 12 ni waraibu. Sasa yao kwa yakini kabisa vijana wa miaka 10, 12, yani hawayabalighi, ni waraibu. Vijana kama hawa wakiinukia katika uraibu kwa umri hunu walionao, basi ni taabu mno baadaye kuweza kuinasua na kuitoa. Wale watakaokuingia ni mabarobaro, wamezie kuwa watu wazima tena miaka 20 zaidi kwenda juu, sura wao watakuwa ni waovu, watakuwa wameingia katika mambo ambayo si mazuri, lakini wakiamua kuinasua kwao huwa ni upesi kule kuweza kuitoa. Lakini wakianda mapema na mapema, kijana huwa uko mikononi kwa wazee wake, basi wale itakuwa ni taabu kubwa kwao kuweza kuila. Kama tunenao, wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radhai wa in tuftimhu yanfatimi, nafsi ya binadamu ni kama kijana kitoto. Kijana kitoto ukimwata kusonda, tasonda mpaka meno, yeye usonda tu, takwenda chuoni kirudi taka kusonda. Lakini wa intuftimhu yamfatimi, ukimuasa mapema atawasika, atawata, atasahau kamwe kama kuna kusonda. Kwa hiyo tujitahidi tuipinde katika masala. Iwapo sisi wenyewe tutakuwa ni namna hiyo, tutakuwa ni waraibu, basi tusitarajie kwamba wana wetu watavuka wala watasalimika, watakwenda kuwa yule namna ambao tuwaonao wengine.
Kwa hiyo la kufanya ni gani? Baada ya kwamba we mwenyewe mwanzo si mraibu, na lazima uwe na zikao na za mazungumzo mara kwa mara na wanao, hilo halina budi. Na huu ni utamaduni ambao umekosekana katika majumba yetu, hakuna. Ni nadira sana kwamba kuna wazazi na wana wao huketi wakazungumza, huketi wakanasiana. Mwenyezi Mungu ametuletea mifano kwenye Qur'ani, mitumi kadha wa kadha wamekuwa na hiwar, yani dialogue na vijana zao. Mfano Nabii Allah Nuh alayhi salam. Nabii Allah Nuh mpaka dakika za mwisho gharka imeadia, watu uzama au toka mui ungia yeye humbembeleza mwane, humrai, ya bunayya arkab maana, ndo mwanangu, ndo huku. Namwambia la saawi ila jabalin yasimuni min alma. Kijana mkaidi, mwambia mimi takimbilia jabalini, mai hayatonisikilia. Mwambia la asima alyawma min, hakukata tamaa mpaka dakika za mwisho. Wahala bainahuma almauj, kilichomtenganisha Nuhu na mwanawe kukata mazungumzo yao ni mawimbi. Wimbi lilipoingia kawa hamuoni tena, basi hakuwa na namna, lakini hakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho humuona yeye kalikumnasihi na kumwambia. Hii ndio inayotakikana kwa wazazi, wakijaribu mara moja mbili, wasikate tamaa kusema huyu asichokiongoa Mungu na kiumbe akiongowi kweli, lakini fanya bidii, endelee. Waiwapi kwamba Mungu hatomuongoa ule? Ukainua mikono mapema mapema, hutaki kero, hutaki kuiudhi, hutaki kuwajibika, si sawa. Mwandame, umnasihi, umbembeleze, umrai, umweleze kwa kila namna. Kutoka watoto uongo hupatikana ulimai. Vijana tangu ni zitoto hawaelewa lolote, lazima wawe wakipewa nasaha, wakizungumziwa, wakipigiwa mifano ya mambo ambayo kuhusu hii haya ambayo hatuyataki wayafanye. Tuwaeleze mukhadarati ni kitu gani, huwa hii akatumia, tuwaeleze tena mara kwa mara. Dawama dawama hukambaa hukatajiwe. Lakini ukimwambia siku moja, hanisikizi, hataki kunisikiza, si namna hiyo, endelea. Nabii Luqman alayhi salam ni mfano mzuri wa mzazi, na Mwenyezi Mungu ameleta sura kwenye Qur'ani inaitwa Suratul Luqman. Luqmani alikuwa una ada na mazoea ya kuketi na mwanawe kumnasihi. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu. Yaidhuhu si kwamba alifanya mara moja. Hii ni jumla ismia ambayo yaonesha kitendo cha kuendelea, yani kila mara kwa mara alikuwa una mazoea ya kuketi na mwanawe akimnasihi, kimwekeza, akimfundisha, wakibadilishana mazungumzo. Na hiki ni kiungo muhimu sana katika malezi, ni kiungo cha dharura kipatikane. Uhusiano wa mzazi na muyezi na mwanawe ni jambo la dharura liweliko wa mazungumzo baina yao. Siku ngia tu mwana umeingia ametoka, huisi imekwenda hii, humwisi katika kichwa chake hupika nini, huwaza nini, yani huelewi chochote kinachoendelea. Kwa hiyo iko dharura sana kuizoeza, na kweli ambao hakuzoea mwanzo mwanzo ni dharubu, lakini tukiizoeza na hususan tukiizoeza urafiki na wana wetu kutokea wanuna, yani mnuna ni kijana mtoto, wakiinuka watainukia nayo ile tabia ya kuwa karibu na wazazi wao na kuweza kuwasikiza. Na kijana hatoathirika kwa maneno yako iwapo zitendo zako ni kinyume na yale maneno. Kwa mfano, wewe umweke kijana kitako umzungumzie masala ya sigara, umuoneshe na klipu ya sigara, mapafu yameoza, kumekuwa kadha kadha mengi, umuoneshe. Kisa baada ya muda kudhilike kupiga mikuku ya sigara, yale yote aliyomwambia, yote yale yote yatakwenda na mai, hayatowata. Itakayokubakia ni kile kitendo chako alichokuwa yeye unaambia nini yeye mwenyewe. Na kama ni kweli angalifanya yao, kwani yeye haipendi nafsi yake, yatakuwa namna hiyo. Kwa hiyo action speaks louder than words, zitendo zina sauti kubwa ama athari kubwa kuliko maneno. Kwa hiyo lazima tujitahidi, ikiwa tunataka usalama wa watu wetu, hatutaki wawe ni kero, tunataka wawe ni qurratul aini, basi sharuti tufanye kazi. Ukiziona howea huwa zaliundwa, mambo haiendi tu yao yao. Kutamani ni jambo lingine na kufanya nalo ni jambo lingine tofauti. Kipindi cha watoto kigumu sana ambacho wazazi hukipata ni kipindi Waarabu wakiita almurahaqa. Almurahaqa ni adolescence stage ama puberty stage, kipindi ambacho sasa ni kama daraja, hutoka kwenye ujana hutapilia kwenye utu, hayasikilia mahala, uko hewani. Kwenye ujana yeye mwenyewe huiona Mimi si kijana tena, na watu wazima kule kwao muona huyu hayawa mtu mzima. Hapa ni kuna mivutano mingi sana na mikali baina ya wazazi. Sharuti tuelewe haya marhala, marhala ya murahaka, marhala ya adolescence yana challenge zake nyingi sana. Sharuti wewe ni mzazi uelewe huyu mwanangu hupitia marhala gani. Wewe pia ulipitia marhala yale wakati wako ulipitia hapo hapo, na ukikumbuka, ukirecall, utaona zisanga uliowafanyia wazee wako. Ukiketi kwa makini siku hiyo ukawaza, wakati mimi miaka 14, 15 na alikuwa iye, utaona namna gani uliwateusha wazazi wako, ingawa matausho hutofautiana, ya yeo sio ya yana, lakini uliwateusha. Na wewe mwanao tarajia tu kwamba atakuteusha. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuelewa marhala haya ya adolescence ama almurahaka ni marhala magumu. Kijana ataka kushikwa mkono avukishwe lile daraja la kutoka utotoni kwenda katika utu uzima, kuwa machua, kwamba amekoma. Ni dharura sana. Hapa ndipo mahali ambapo wengi wetu hutea wakakosa, ukawa kumekuwa hakutambuani, zita moya kwa moya, hakuna nenao na mwende, hakuna muulizao babake habari ya baba, hataki kujua mambo ya mwanawe. Yote ni kwa sababu umemfahamu sio yeye, ataka sampuli hini na wewe ataka sampuli ile. Na hayo hayawezi kutatuka ila kwa kuwa na zikao za kuzungumza za mara kwa mara, mara kwa mara. Iwe ni utamaduni wenu nyumbani kwenu kwamba kila siku fulani, Hamisi mpaka Hamisi, mutaketi umpe na nafasi ya kunena alilonalo, atapike alilonalo rohoni mwake. Leo utamuona kijana utueme kama mai ya mtungini, lakini hakika yake ni kama moto wa yaa, tini kwa tini huko huwaka. Wewe umeona hana neno mwanangu, huna, lakini tini kwa tini huwaka. Mara siku utaona kumelipuka tu, kote kumeshika moto. Kwa hiyo hili ni jambo la dharura sana, ni dharura, ni dharura tuwe na mazoea ya kuweza kuwa na mazungumzo na wana wetu, tuwafunukie, watufunukie, ndio tutakapokuweza kuwanyosha, kuwakaribisha, kuwafahamisha, kuwa mara kwa mara, mara kwa mara, tusichoke. Iwe ni mtu atukue kwamba hili ni moya katika majukumu yangu, kabla kungoja mtu mwingine akufanyie, kumgoja mwalimu akufanyie, madrasa, chuoni, skuli, fanya wewe mwenyewe. Charity begin at home. Wema na ihsani huanza nyumbani. Sharti wewe uanze pale kwako, kule kwenda kuyaliza. Lakini ile miaka 5 ya kwanza uko mikononi mwako, ile miaka 5 ni muhimu sana. Na kuna mithali inenayo kwamba kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju, kitanyoka iye kivuli iwapo kizio kina jongo. Wewe kizio kina jongo hiki, watarajia kivuli kitoke moja kwa moja kama rula, kama rula. Hizo ndoto za mtana haziwezi kutimia kabisa. Sharuti wewe kizio, wewe kizio pale nyumbani, baba mama, unyoke. Ukinyoka na kivuli kitanyoka. Lakini wewe mwenyewe ukiwa umekwenda kombo, basi usitarajie. Idha kana rabbu dari bidufi dhariban fashimatu ahlul baiti kulluhum raqsu, ikiwa ule mwenye nyumba kazi yake kupiga piga ngoma saa zote ni mdundo tu, basi wale wasalie wote kazi yao nkuteza. Lisalia wewe wapigia ngoma, wao watateza, na wengine hata huwa hawayagariwa tayari huteza. Yeye ukipata mwenye kuwapigia na ngoma si kabisa. Kwa hiyo ni dharura iwapo sisi kweli tunakite na wana wetu, hatutaki wana wetu waharibike, hatutaki wana wetu wapotee, lazima sisi wenyewe tuwe ni mfano mzuri kwao. Hilo ni sharti la kwanza, tuwe ni mfano mzuri, wakituangalia waone mtu atakawe namna hii. Manake wewe ni baba ni mama, una athari kubwa kwa ule mwanao. Yani kwako wewe, kwake yeye ni mtu mkubwa, ni mtu kila ufanyalo ndilo la sawa, kila ufanyalo ni zuri, ndio aonao. Hayawa na akili, hayawa na kitujo cha kutuja baina ya mema na maovu. Yeye huona leo ufanyao wewe ndio sawa sawa, na yeye atakutaba ama atakuoleza afuate nyayo zako. Sasa utamlaumu nyana wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii bidhabti ni kitu muhimu sana tutie katika akili zetu, tuwe mfano mwema kwa wana wetu kabla tusiyawalaumu. Kabla tusiyawalaumu sisi wenyewe tuwaoneshe mfano mzuri, na pia tujaribu kuwavuta, tuwe karibu nao, na hili lazima tulianze kutoka mapema. Ukinena ngoja abalighi, ndio hapo tena itakuwa sio. Kuna neno watu nena na ni yani hutoa ni kisingizio ama ni udhuru kwamba zama zetu si kama zama za wazazi wetu.
Kweli mabadiliko yako, lakini mabadiliko yaliyoko ambayo hayana budi ni katika mambo ya material, namna ya zitu, namna ya zifaa, namna ya mavazi hubadilika badilika, lakini zile values, qiyam za maadili hayatakikani yabadilike, sharti yabakie yale yale, ndio tutakapokufaulu. Lakini tukibadilisha maadili yetu tukataka ya wengine yasiokuwa yetu, hatutofanikiwa kabisa. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.